Bikira Mariamu.
Ya kwamba atamzaa mtoto wa kiume.
Jina Imanueli, Mungu pamoja nasi.
Katika mwezi wa 6 malaika Gabrieli
Alitumwa Nazareti kwa Bikira Mariamu.
ya kwamba atamzaa mtoto wa kiume.
Jina Imanueli, Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu mwana wa Daudi akifikiri kumwacha Mariamu, tazama malaika akamtokea katika ndoto akamwambia. Naye Yusufu mwana wa Daudi akifikiri kumwacha Mariamu, tazama malaika akamtokea katika ndoto akamwambia.
Ewe Yusufu, usimwache mkeo.
Usihofu, mchukue mkeo Mariamu, mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, mkombozi wa dunia.
Ewe Yusufu, usimwache mkeo.
Usihofu, mchukue mkeo Mariamu, mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, mkombozi wa dunia.
Na leo watu wote tumejiandaaje?
Kumpokea Mwokozi atakayezaliwa.
Tusafishe mioyo ili Yesu aingie.
Azaliwe ndani yetu, tuishi kwa amani.
Na leo watu wote tumejiandaaje?
Kumpokea Mwokozi atakayezaliwa.
Tusafishe mioyo ili Yesu aingie.
Azaliwe ndani yetu, tuishi kwa amani. Naye Yusufu mwana wa Daudi akifikiri kumwacha Mariamu, tazama malaika akamtokea katika ndoto akamwambia. Naye Yusufu mwana wa Daudi akifikiri kumwacha Mariamu, tazama malaika akamtokea katika ndoto akamwambia.
Ewe Yusufu, usimwache mkeo.
Usihofu, mchukue mkeo Mariamu, mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, mkombozi wa dunia.
Ewe Yusufu, usimwache mkeo.
Usihofu, mchukue mkeo Mariamu, mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, mkombozi wa dunia.
Chukue mkeo Mariamu, mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, mkombozi wa dunia.
Ewe Yusufu, usimwache mkeo.
Usihofu, mchukue mkeo Mariamu, mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, atazaa mwana, naye utamwita